Nyakau, mmefikia wapi kuhusu lile swala la Waidoni? Kwa sababu inavyoonekana Kasuku ameshajua wewe ndo uko nyuma ya kila kitu. Na sio muda mrefu atakuja kujua kwamba mimi ndo nimekutuma. Vipi kuhusu kumtoa kafara? Imefikia wapi?
Malkia, mke wa Waidoni alikuwa anakataa kufanya kazi tuliyomwagiza. Kwa hiyo nilienda kumpa onyo na nikampa siku 2 tu awe ametekeleza ile kazi yetu.
Nyakau, usifanye masiala. Binti yangu ameahidi kwamba atamuua yoyote atakayegundua kwamba ndio yuko nyuma ya hichi kitu. Unataka niue mimi mama yake? Fanya haraka tumalize hili swala. Tekeleza ninachokuagiza.
Sawa Malkia, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Nyakau, nimekwambia achana na Waidoni. Eh? Kwa nini unataka kumletea madhara yule kijana? Ana shida gani? Binti yangu ameshaniipa taarifa zako zote. Kama una mpango mbaya umeupanga, Nyakau, tutamalizana. Tutamwaga damu. Sisi ni ndugu lakini tutageukana. Naomba umwache yule kijana, umwache na maisha yake. Tunaelewana? Sitisha kila unachokifanya mara moja.
Sawa Malkia, nitakaa mbali na ile familia.
Nyakau, fanya nilichokuelekeza. Namaanisha fanya nilichokuelekeza sasa hivi. Tunaelewana? Aya, potea. Binti yangu, nilikuwa namuelekeza Nyakau kuhusu ulivyonishtakia na nimemwambia amwache kabisa Waidoni, amwache na maisha yake. Kwa mimi nakuahidi rafiki yako kuanzia sasa atakuwa salama. Sawa?
Sawa, lakini mama, ungemwacha kwanza ili nijue ni nani alikuwepo nyuma yake na kwa nini wanataka kumtoa kafara rafiki yangu.
Binti yangu, mimi nimefanya hivyo nina maana yangu, na kuomba wewe utulie tu, tuli. Mimi nitafanya kila kitu. Si unahitaji Waidoni awe salama? Mimi nakuhakikishia usalama wa rafiki yako Waidoni. Kwa hiyo naomba usiwe na wasiwasi. Sawa mama?
Sawa mama.